Na mtazamaji wa RFA Online, karibu tena. Hii ni siku nyingine ambayo tumekutana hapa kuweza kufanya mahojiano na msanii H.BABA ambaye niko naye hapa, ambaye atatuambia safari yake ya mziki na kile ambacho kinatokea katika mziki huu wa Tanzania. Je, unakuwa ama unaporomoka, na kiki ina maana gani katika mziki wa Tanzania? H.BABA, karibu sana.
Asante sana.
Kwa kipindi cha muda mrefu umekuwa ukionekana katika jiji la Dar, japo kuna wakati fulani unakutana Mwanza. Mazingira yako ya kuishi ni Mwanza ama Dar?
Mi mara nyingi niko Mwanza.
Kuwepo Mwanza na tofauti na Dar kuna athiri career yako?
Hapana, kwa sababu Mwanza kuna kila kitu na kuna kila sababu ya mimi kuwepo Mwanza.
Watu wengi wanasema H.BABA jina lake limerudi na ameonekana kuwa star kwa kipindi cha hivi karibuni kutokana na kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, hususan wakati ule ambao ulikuwa unaonekana zaidi Konde Gang. Hii ina ukweli kiasi gani?
Ukweli upo kwa sababu ya uzito. Yaani unajua Harmonize hauwezi kusema yuko sawa na Diamond Platnumz, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kuwepo kwa Diamond na kumsupport H.BABA ni hatua kubwa sana ambayo ipo na ni tofauti na mwanzo nilipokuwa, kwa sababu Diamond ni mtu mwingine. Diamond ni mwanamuziki mkubwa sana barani Afrika, ni mwanamuziki ambaye ana heshima yake na pia ni mwanamuziki mwenye roho ya kitofauti sana.
Haya ni maneno ambayo ulizungumza wakati ambao ukiwa Konde Gang, ukisema Harmonize ni mwanamuziki wa kitofauti na mwanamuziki ambaye ana mafanikio na ana moyo wa pekee katika kusaidia na kukuza career, na wakati ule ulikuwa unapiga madongo upande wa pili ukisema huyu anaharibu wasanii ambao anawasimamia na vitu vingine kama hivyo. Jambo gani ambalo limebadilika leo hii H.BABA amebadilisha kile ambacho anakizungumza?
Huwezi kulinganisha ukubwa wa Harmonize na Diamond. Tunakuwa tunadanganyana mimi na wewe. Unajua ukubwa unapishana. Tunapozungumzia mtu mkubwa ujue ni mkubwa kweli kweli. Tunapozungumzia mtu alifanya kitu kizuri ama kikubwa, ndio tulikuwa tunazungumzia, sio kuwa mkubwa. Mwalimu wa Harmonize ni nani?
Of course ni Diamond.
Sasa kwa nini atakuwa yeye mkubwa sasa kuliko mwalimu wake?
Ukiachilia swala mbali swala la ukubwa kwenye namna ambavyo ana treat wasanii wake na namna ambavyo anaishi na wasanii wake. Wakati ule ulionekana kumponda zaidi Diamond Platnumz na kusema kwamba alitaka kumnyonya Harmonize, na wakati ule ulizungumza pia kuhusiana na Rayvanny ukasema kwamba Rayvanny wakati wote ataondoka na hata ile studio ambayo anakaa na vitu vingine kama hivyo ni sehemu ambayo amekodi. Kitu gani ambacho kimebadilika sana saizi? Yani kile ambacho alikuwa akizungumza before haukizungumzi tena kuhusiana na Diamond?
No, yani watu walininukuu tofauti. Kuna kumpa elimu mtu na kumsema mtu vibaya. Mimi niko nampa elimu na elimu ndio imemjenga Diamond, kwa sababu sio watu wote wakusifie na sio kila mtu azungumze kitu kwa nia mbaya. Mimi niko nazungumza kwa nia njema ya yeye kujijenga, na amejijenga zaidi, kwa sababu nilisema si kwa nia mbaya, kwa sababu Diamond ni mwanamuziki mkubwa, hakuna mtu ambaye halijui hilo na hakuna mtu ambaye hatambui hilo. Tukizungumzia issue ambayo sawa naisema ya Rayvanny pamoja na yani Diamond na wasanii wake kuishi kwao, si ndio? Mimi nachoweza tu kusema ni kwamba kila mtu na mtazamo wake kwenye maisha, kila mtu na bajeti yake anapotaka kuishi, lakini leo hata ukimtazama Rayvanny amekuwa msanii mkubwa kwa hatua yake ambayo amefika, lakini bila Diamond asingefika hapo. Harmonize si kusema alikuwa na nyonyo, mimi sija kusema kunyonyo, nilisema hivi, kama ni biashara ulikuwa na mtu na ni mdogo wako unataka kumsaidia, asingemuomba zile fedha ambazo alizomuomba. Lakini nikaja kujua ukweli sasa, baada ya kukaa na huyu wa huku, nikajua kumbe ukweli sivyo. Ukweli ni makubaliano yanatakiwa yaheshimike, kwa sababu alisaini mwenyewe, hakulazimishwa, hakushikiwa bunduki wala hakulazimishwa. Alisaini mwenyewe kwa mapendekezo yake yeye, na aliamini kwamba nikivunja mkataba kuna taratibu ambazo natakiwa nizifuate. Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba utaratibu ndio ulioenda kutumika kisheria, kwa sababu kama mtu umesaini kisheria, limalize jambo lako kisheria.
Kwa kipindi cha muda mrefu ulikuwa zaidi na Konde Gang lakini haukuonekana kufanya collab yoyote kubwa na wasanii wa Konde Gang mbali na Harmonize peke yake. Kina Ibra, kina Angela, kina Kili na wengine wengi ambao walikuwepo wakati ule. Kitu gani hasa ambacho kilichangia usifanye collab na wasanii wengine?
Mimi nadhani ni utaratibu ambao tuliokuwepo pale.
Kwao ni mzuri, lakini kwangu si mzuri, kwa sababu na mimi nahitaji nitembee, na mimi nahitaji nifanye kazi. Lakini kuna style ambayo ilikuwa inatumika ni kwamba mimi nisionekane mwanamuziki. Yaani nionekane ni mtu ambaye namzungumzia yeye tu. Kwa hiyo yani kwamba nisifanye muziki, niwe namzungumzia yeye tu. Ndicho kilichokuwa kinatengenezwa.
Hiyo ni plani ambayo alitengeneza na kukwambia ama ulihisi?
Ndio utaratibu ambao uliokuwepo. Mimi mtu mzima, mimi naelewa kila kitu, sababu mimi kwenye game unidanganyi kitu chochote. Yaani unachokifanya mimi najua. Kwa hiyo baadaye nikuja kugundua, nilichomwambia nikamwambia basi, yaani mwanzoni kabisa kwanza tufanye wimbo, kwa sababu mimi mara kwanza nienda sasa na wimbo wangu mapema kabisa kwamba tufanye wimbo mimi na yeye. Wimbo wa kwangu mimi nimemshirikisha yeye. Walinikwepa karibia miaka miwili. Miaka miwili. Na huo wimbo nishawahi hata sasa kuposti, lakini hakuna kilichoendelea. Mimi ni mvumilivu, nilikaa kimya, sikuongea kitu chochote. Hivyo kuja wimbo wa Attitude tukafanya mimi na yeye. Akashirikishwa Awilo, akaniambia sasa, H, huu ndio muda wako sasa. Yaani huu ndio muda wako na hapa ndipo unapotoka na wewe kupata riziki ambayo itakusaidia maisha yako na mambo mengine. Akasema bora, tukafanya kazi tukamaliza. Riziki sikuiona wala kipato chochote sikukiona. Kwa mimi ndo nikabaki sasa najiuliza nilifanya wimbo wa nini?
Yaani haukupata malipo ya wimbo Attitude?
Sikupata chochote, ndio maana nikasema je, nilifanya wimbo wa nini? Si bwana ningeishi maisha yangu yale yale ambayo mimi natafuta riziki kwa njia zangu za halali na napata riziki. Sio unafanya kazi kubwa alafu no return.
Makubaliano yalikuwaje kwenye Attitude?
Hiyo ni mimi na yeye sasa. Yaani hiyo ni mimi na yeye ndio tunajua tulikubaliana vipi. Ndio maana nilisema akija kuongea nitakuja kuongea. Unajua usiongee ukamaliza kila kitu. Unatakiwa uongee, uache usubiri. Akizungumza wewe unakuja unazungumza, unafanya finishing. Kwa sababu kila kitu kiko wazi. H.BABA ni nani?
Star mkubwa wa Tanzania.
Mimi ndio H.BABA. Yeye yuko Tandahimba namsikia H.BABA. H.BABA ndio mimi. Ukifika kwangu usifanye kitu kinaitwa dhuluma. Hakuna kitu kibaya kama kumdhulumu mtu afu kaka yako. Ni kitu kibaya sana. Sababu na mimi na familia pia. Unajua sisi ambao tunatokea kwa familia za kimaskini, inabidi umheshimu na yule ambaye katokea kwa familia za kimaskini. Mimi niliplay part yangu kwa sababu nilikuwa kama mdogo wangu anaonewa. Sasa na yeye anapokuja kunionea mimi ndio kosa kubwa sana. Mimi sililii yeye kunilipa. Unajua wabongo wanashindwaga elimu ya kuelewa mtu anazungumza nini, huwa hawana. Wao wanakimbilia alikuwa analilia kulipwa, nilipwe nini? Mimi naomba haki yangu, sio kulipwa. Unajua kuna kumuomba mtu afu na ulifanya kazi, unaomba haki yako ya kazi uliyoifanya. Naomba haki ya kazi yangu niliyoifanya, simuombi pesa yeye. Hayo mengine aliyopita ya nini ya nini sijawahi kuzungumza.
Umesha kuzungumza na uongozi wa Konde Gang kwa maana ya management kwa ujumla, mbali na Harmonize ambaye inaonekana ndo CEO pale, lakini wengine managers wengine wa Konde Gang katika kuhakikisha unapata haki yako?
Hivi dingi, tokea nimesema nataka kuzungumza jambo langu, leo ni mwezi wa 5. Uongozi wote dunia nzima, ukiona kuna tatizo lolote, lazima ukutafute wewe, sio wewe ndio watafute. Wewe watafute ili iweje?
Wewe na ukiachilia mbali Harmonize, lakini wewe ni mtu wa karibu sana na Jembe ambaye ni manager wa Diamond Platnumz. Personal, nyinyi kwa nyinyi mmeshawahi kuzungumza hili jambo?
Jembe ni meneja wa Harmonize. Mimi yule ni bro na mheshimu na hajawahi kunikosea. Na hata kipindi ambacho nilikuwa nikiwa na shida, Jembe alikuwa anaweza kunisaidia. Sasa Jembe sio Harmonize.
Career ya Harmonize unaionaje katika kipindi cha hivi karibuni, inakuwa ama inashuka?
Yaani kumzungumzia mtu ambaye amekufanyia kitu kibaya alafu anakutumia na watu wanaimba wimbo kukutukana, anakutumia na mtu kama Mwijaku akufedheshe kwa watu na kukudhalilisha, sio mtu wa kumzungumzia jambo jema. Mimi sitaki kumzungumzia kwa sababu anatakiwa ajue alimkosea mtu ambaye hutakiwi hata kumkosea. Yaani kuna watu wakosea lakini sio mimi. Mimi ni mtu ambaye na fight kwa maisha yangu, napambana kwa maisha yangu. Nyuma yangu kuna watu wengi sana. Kwa hiyo unapodhulumu haki yangu ni kwamba umedhulumu watu wengi sana ambao wapo nyuma yangu mimi. Kwa hiyo anatakiwa ajifunze kupitia mimi, asiwafanyie watu wengine kitendo hicho, kwa sababu mimi nimekuwa mwepesi wa kuzungumza kwa sababu nilisema nitakuja kuzungumza, hakuwahi kupiga simu wala kuniambia kitu chochote. Zaidi nilipokuja kutaka kuzungumza akaanza kutuma watu wanizungumze vibaya. Haikusaidii. Tulimwambia mdogo wangu hiyo haitakusaidia. Njia sahihi ya deni ni kulipa deni. Njia sahihi ya uaminifu Ni kuweka uaminifu wako kuwa sahihi kwenye kile ambacho ulichomwahidi mtu, ndio njia sahihi. Lakini njia sahihi sio kutuma watu wakatengeneza wimbo kumtukana mtu. Mimi sijatengeneza wimbo kutukana. Njia sahihi sio kumtuma Mwijaku aniattack mimi na kunitukana. Sio njia sahihi kwako, kwa sababu mimi nimekukuta Mwijaku hakuwepo. Mimi nimesimama na wewe, ulikuwa huna chochote. Umetoka kwenye matatizo na nikakubali kusimama na wewe. Ulitakiwa uniheshimu cha kwanza, sio kunidharau. Na kuna kitu kibaya kabisa kwa Msukuma kama yani wewe kumuonyesha dharau. Unajua ipo hivi, mtu anapomchukulia H.BABA, mwingine anahisi H.BABA ni mshamba, mwingine H.BABA labda limbukeni. Ushaelewa? Mimi yule nimeishi naye mdogo wangu, hana chochote cha kunipa mimi. Lakini mimi niliridhika na hali yake yeye na hali yangu mimi nilikuwa nayo, nilikuwa na fight. Natoka Mwanza nakata tiketi ya ndege naenda Dar na fight mambo yake yeye nampambania ili asogee. Kikubwa ni heshima, sio kunilipa. Kwa hiyo angenionyesha heshima, mimi hata nisingeongea kitu chochote. Ni wengi alishawakosea lakini hawajawahi kuzungumza, walikaa kimya. Sasa mtakaa kimya wote? Kimya sio jibu kwenye kuwa watu wengi. Kimya jibu kwenye mtu mmoja, sio watu wengi. Ni wengi wamekaa kimya. Sasa lazima ajifunze, ajue kumbe hili ni kosa, ili wengine hawatendee mema. Tukikaa kimya wote, hawezi kujua kwamba nakosea. Ataona kumbe nawakoseaga watu afu wote wanakaa kimya. Kwa mimi nimemueleza, kwa kupitia mimi nitakuwa chambo. Kama wengine watafaidika, acha wafaidike, lakini ajifunze kuishi na watu vizuri. Usitake kuishi wewe wenzio wasipate. Usitake kuishi wewe kifahari afu wenzio waishi kimaskini. Kama mnaishi kimaskini wote, watu wote wanajua hapa hatuna. Ila kama umejaliwa na Allah kupata ni kwa njia ya watu wote. Unajua dua ni kitu kikubwa. Watu wanapokuzunguka dua zao ndo mafanikio yako wewe. Usijichukulie wewe ndio mkubwa kwamba una uwezo wa kumwataki mtu yote tu kumwambia 1 2 3. It makes sense kwa sababu mimi kuna mashabiki wangu, kuna makabila tena pia kwenye haya mambo watu waliungana kukusupport wewe kupitia H.BABA. Unajua mimi backup yangu sasa ina watu wangapi? Unaweza kumdharau mtu lakini hujui backup yake. Mimi nimetoka sio kwa njia yake, yeye katolewa na Diamond Platnumz, mimi sikutolewa na mtu. Kwa anatakiwa yeye cha kwanza amheshimu Diamond kama Diamond, anatakiwa aniheshimu mimi kwa sababu ni kaka yake ambaye nilijitolea yani kusimama na yeye. Sio dharau. Lakini leo unaona sijaitwa na Diamond. Hajanitoa kule, hajaniambia chochote. Mimi ndo nimerudi. Nikasema bana, nirudi kwa mdogo wangu ambaye nilikuwa nazungumza kitu ambacho cha kumjenga lakini kileta taswira mbaya kwenye jamii. Naomba nisamee, tufanye kazi. Na hakusita na akanipokea. Sasa kwa nini nisimheshimu Diamond Platnumz?